Sifu na tumsifu. No. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Niko chini ya mletemu, nimeshindwa Bwana wangu, nahitaji kuona ishara na ahadi zako, maana watesi ni wengi wanaonitaabisha, na maneno yao hayana faida kwa safari yangu. Niko chini ya mletemu, nimeshindwa Bwana wangu, nahitaji kuona ishara na ahadi zako, maana watesi ni wengi wanaonitaabisha, na maneno yao hayana faida kwa safari yangu. Kama Eliya, Bwana, niko chini ya mletemu, nimeshindwa Bwana wangu, nasogea kwako Bwana, uniponye, niwe salama mikononi mwako, e Bwana wangu. Kama Eliya, Bwana, niko chini ya mletemu, nimeshindwa Bwana wangu, nasogea kwako Bwana, uniponye, niwe salama mikononi mwako, e Bwana wangu. Ee Baba, Ee Bwana, niko chini ya mletemu, Baba yangu, uniokoe Bwana, nisaidie hima, wanaoitafuta nafsi yangu warudishwe nyuma. Ee Baba, Ee Bwana, niko chini ya mletemu, Baba yangu, uniokoe Bwana, nisaidie hima, wanaoitafuta nafsi yangu warudishwe nyuma. Ee Mungu wangu, uniokoe Baba yangu, nisaidie hima kwa maadui zangu wanaoitafuta roho yangu, waibike wenyewe, Bwana uniokoe. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu mimi, kunitakia mabaya, kukutanika kwa ajili ya kunitesa. Sitaogopa Baba, najua pamoja nami. Ee Mungu wangu, uniokoe Baba yangu, nisaidie hima kwa maadui zangu wanaotafuta roho yangu, waibike wenyewe, Bwana uniokoe. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu mimi, kunitakia mabaya, kukutanika kwa ajili ya kunitesa. Sitaogopa Baba, najua pamoja nami. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele.
Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa sababu umetupa neema asubuhi ya leo. Sisi watumwa wako tuko mahali hapa asubuhi hii, tunakupa sifa na heshima kwa sababu Baba umetukuka. Wewe ni wa neema, wewe ni wa ajabu, matendo yako ni ya ajabu, sifa zako ni za milele na milele. Tuko mbele yako machoni pako asubuhi ya leo, umetupa kibali, umetukubali sisi watumwa wako tuwepo mahali hapa asubuhi hii. Baba, pokea shukrani za vinywa vyetu, pokea maabudu ambayo watu wako asubuhi ya leo wanakuletea wewe. Baba, wewe unawajua watu wako walioketi mahali hapa, wa kike na wa kiume, wako tayari kukuabudu wewe na kukutukuza.
Habari kinachosema kufanya vita vya kiroho kwa ufanisi. Kufanya vita vya kiroho kwa ufanisi. Waefeso 6 mstari wa 10. Kuna silaha zimetajwa hapo kama 7 ambazo tunatakiwa kuzivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa majeshi ndiyo kamanda wa vita vyetu vya kiroho. Pengine ninazungumza haya mambo ya kufanya vita vya kiroho kwa ufanisi, waweza kujiuliza kwa nini tufanye vita vya kiroho kwa ufanisi? Ni kwa sababu kuna falme kuu mbili katika dunia hii. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu ambao kwa lugha rahisi unajulikana kama ufalme wa nuru. Ufalme ambao unatawaliwa na kuongozwa na Mungu akiwaongoza walio ndani ya ufalme huo kufanya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ufalme wa pili ni ufalme wa giza. Ufalme wa giza ni ufalme ambao unatawaliwa na shetani na ukiwatumikisha watu kutenda matendo yasiyofaa ya giza. Na ndiyo maana unaweza ukashangaa mtu ambaye yuko ndani ya ufalme huu wa giza anaweza akafanya vitu ambavyo havitarajiwi. Na ndiyo kusema leo hii mahali ambapo giza limetawala, mambo ni machafu kuliko kawaida. Lazima ufahamu ya kwamba yako mambo ambayo si ya kawaida, lazima tupingane nayo katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema vita vyetu vingekuwa rahisi sana kama vingekuwa ni vya damu na nyama, maana unamuona adui. Lakini vita ya kiroho inahitajika kufanywa na watu wa kiroho, maana inapiganwa katika ulimwengu wa roho. Kuna influence ya nguvu za giza zinapotenda kazi na kuna influence ya nguvu za nuru zitokazo kwa Mungu zinapotenda kazi. Ni lazima uhakikishe umejitenga na mambo ya dunia hii, au kwa lugha ya wazi, maovu yanayotendeka katika ulimwengu wa dunia hii. Wewe kama umeamua kumfuata Yesu kikamilifu na unataka ufanye vita vya kiroho kwa ufanisi, hakikisha umejitenga na vitu vya dunia hii vyenye kumchukiza Mungu. Lakini kujitenga huko kutokane na wewe kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yohana anasema aupendaye ulimwengu ni rafiki wa dunia na hawezi kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu hakutakwemo wapi? Ndani yake. Na ndiyo maana unaweza ukashangaa yako mambo ambayo katika dunia hii watu wanayapenda badala ya kumpenda nani jamani? Kumpenda Mungu. Mambo ya Mungu yanachukiwa wakati mwingine na watu wenye kupenda ulimwengu, lakini wenye kumpenda Mungu wanampenda Mungu na kufanya yale anayoyapenda yeye, hata kama yana gharama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hata katika shughuli za kawaida, ukitaka kufanikiwa, yako maandalizi yake. Kwa mfano, ukiamua kuwa mkimbiaji mzuri, unaamua kuwa mwanamchezo wa kukimbia, ni lazima ujizuie na mambo kadha wa kadha.
Au namna gani jamani? Hapo ndipo utafanya vizuri. Waimbaji mko hapa, ukiamua kuwa mwimbaji mzuri utaweza kunywa tu maji ya kila aina. Kwa mfano maji ya baridi sana yataathiri nini? Koo lako, na hautaweza kuimba. Halafu ukiwa mkimbiaji mzuri huwezi kujikuta unararua hata siagi za kutosha bila sababu, kwa sababu unataka mwili wako uwe mwepesi ukimbie vizuri. Huwezi kuvaa makoti marefu kwenye kukimbia. Hivyo katika maisha ya kiroho, ili wewe upigane na ushinde, lazima ujitenge na mambo yasiyofaa, usikubali kujichanganya. Katika Yoshua 7:10 uko uwezekano wa kushindwa na adui usipokuwa umejitenga na dhambi kikamilifu. Inaandikwa, Yoshua akatuma jeshi lake katika mji wa Ai kwenda kupigana. Yoshua 7:10. Neno la Mungu linasema wana wa Israeli walikuwa wamepiga Yeriko, wamepiga miji mingine, wakiwa wametembea katika kusimamia agano la utakatifu. Wamefika hapa wakachanganya mafaili baadhi yao, wakashindwa kuwa waaminifu, wakachukua vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana. Mtu mmoja katika jeshi anaitwa Akani akalikwaza jeshi la wana wa Israeli kwa kufisha vitu kwa siri, anatamani kujinufaisha. Na wakati huo wana wa Israeli wamesherehekea ushindi mkubwa wa miji mbalimbali, na makamanda wengine washauri wa kivita wanamwambia Joshua, tuma watu wachache tu, usipeleke majeshi mengi kule. Wanakwenda kule, wanafika na kupigwa. Walipopigwa, Yoshua anaenda mbele za Mungu analia, anasema, kwa nini Bwana tumepigwa na mambo yamekuwa hivi yalivyo? Unajua nini kilichotokea? Mungu akamwambia, wana wa Israeli wameyavunja maagano. Ili ujue ya kwamba wamevunja maagano, naomba kesho asubuhi muamke na mapema mjitakase na mpite mbele ya Urimu na Thumimu, na mimi nitawaonyesha ni nani kafanya haya. Kesho yake asubuhi wanapita mbele ya hicho kitu, Akani akakamatwa. Yoshua anamwambia, naomba ukiri na utuambie ulichokifanya, maana umesababisha hasara kubwa upande wetu, umesababisha shida kubwa. Akani akasema, niliona vitu vya thamani mahali vilivyowekwa wakfu, nikatamani na mimi nichukuepo kitu ili nijihifadhie ka utajiri. Yoshua akaagiza huyo mtu na familia yake wote watengwe na jeshi la Bwana, na wakawekwa kando na wakaangamia. Jeshi la Bwana likasonga mbele kwa ushindi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini jambo jingine ambalo linaweza likawa sababu kubwa ya kushindwa au kukwama kwa Mkristo katika vita vya kiroho ni nia ya kibinafsi. Yakobo 4:1-3 inazungumza habari ya kuomba na kuomba maombi ambayo hayana majibu wala matokeo. Anasema nanyi mnaomba lakini mwaomba vibaya, kwa sababu mnaomba ili mvitumie kwa manufaa yenu wenyewe. Nia binafsi, nia ya kibinafsi isiyotaka kumwadhimisha Mungu na kumdhihirisha Mungu ili yeye atukuzwe, inaweza ikakukwamisha katika vita vya kiroho. Unafanya jambo ambalo halina masilahi ya kumletea Mungu utukufu, lakini wewe umekazana kwa jina la Bwana unafanya hicho kitu. Lakini jambo jingine linaloweza kukukwamisha katika vita vya kiroho ni kuishi maisha ya kutokuachilia makwazo na makosa ya wengine waliokukosea. Unajipanga upigane vita ya kiroho, lakini moyoni mwako umejaza vinyongo maelfu. Hutaki kusamehe waliokukosea, hutaki kuachilia. Hata ukiamua kusamehe, unasamehe msamaha wa kimaigizo, wa kisanii, unasema nimemsamehe lakini sitafanyaje? Unakuwa umeshindwa. Lakini Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayetudhuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapochagua kusamehe, Unachagua kusimama upande wa Mungu. Unapokataa kusamehe, unachagua kusimama upande wa adui, na hiyo haikuachi salama. Ni lazima kukubali kusamehe na kuachilia. Lakini jambo la nne ambalo laweza kuwa mkwamo wa ufanisi wa vita vya kiroho ni mahusiano mabaya kati yako na mwenzi wako, na hii ni kwa wanandoa. Mahusiano mabaya yakiwa katikati ya mme na mke, vita vya kiroho havitakuwa na ufanisi mzuri. Ni lazima kuhakikisha tuna mahusiano mazuri, hapo ndipo tutapigana vita vizuri. Lakini jambo la tano ni mashaka pamoja na kusitasita, au kwa sentensi ya moja kwa moja kutokuamini. Ili ufanikiwe katika vita ya kiroho, lazima uvae kuamini kila inapoitwa leo. Na ndiyo maana kuamini kunahitajika kwa kila mmoja wetu aliye Mkristo wa kweli, ili aweze kupigana vita vya kiroho vizuri. Biblia inasema Petro akiwa kwenye mtumbwi na anamuona Yesu anakuja juu ya maji, Petro akajua Yesu ninayemfahamu mimi anaweza kuwa ni mwenyewe kweli kama atakubali na mimi kwa neno lake nitembee juu ya maji. Petro akamrushia ombi Bwana Yesu akamwambia, kama sio mzimu kweli, wacha ni upime. Akasema, kama wewe ndiyo Bwana wetu ninayekufahamu, niamuru na mimi nitembee juu ya nini? Ya maji. Petro aliamini, akaambiwa njoo mara moja. Petro akaruka juu ya maji akaanza kutembea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu simama katika kuomba. Maombi yanasukuma vitu visivyosukumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye atupaye maarifa. Mchana wa leo tuko mbele za Bwana, tunataka kumwambia Mungu, Mungu wetu aliye mwema, aendelee kututangulia na kutusimamia katika vita hivi vya kiroho, ili maisha yetu yaendelee kufanikiwa, mambo yetu mengi yaendelee mbele. Damu ya Mwokozi inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu Bwana inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Sema inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Takasa. Oh, damu. Ya kwamba tunahitaji kutembea katika vita vilivyo vizuri vya imani, ili tuendelee kuwa washindi, ili tuendelee kusonga mbele, tuendelee kuona wema wako na fadhili zako. Bwana wa utukufu, msaidie kila mmoja aendelee kuziona nguvu zako, aendelee kuona wema wako Yehova. Jina lako litukuzwe, maana wewe unatuwazia mema. Wewe uko tayari kuwashindia wanao, kuwatengeneza kila mmoja wao katika maisha ya kiroho. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu, tunakushukuru kwa ajili ya serikali yetu ambayo Bwana imejitolea kuleta usitawi kwa Watanzania katika kupambana na maovu, ili Bwana taifa liweze kusonga mbele, taifa liweze kufanikiwa. Tunamwombea hata rais wetu Yehova. Bwana uendelee kusimama pamoja naye na serikali yake. Tunajua wazi ya kwamba nuru yako itang'ara katika Tanzania. Hata sasa tumeona namna gani watu wageni wengi wanakuja kuona mambo gani Mungu unafanya kupitia serikali yetu Yehova. Tunakushukuru Yehova kwa sababu yote yanayofanyika ni kwa utukufu wa jina lako, na wewe ni Mungu uonaye hadi sirini. Katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba,